Kwa moja, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen na abiria wengine wanne walinusurika bila majeraha baada ya helikopta yao kuanguka eneo la Wachon huko Eldama Ravine katika kaunti ya Baringo. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti hiyo Julius Kiragu, ndege hiyo ilikuwa ikijaribu kupaa lakini ilionekana kupoteza nguvu na kuanguka mara moja. Ndege hii vilevile iliwahi kupata matatizo mengine mwaka wa 2020 ikiwa na waziri wa zama wa afya Mutahi Kagwe. Taarifa funguzi na Margaret Kimathi.
Ajali ya waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen wakati akipaa kutoka Baringo na mwenyekiti wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Caleb Kositany na wengine watatu imevutia wengi. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa kaunti ya Baringo Julius Kiragu, Murkomen na Kositany walikuwa wakitoka hafla ya mazishi katika eneo la Torongo wakiondoka kuelekea Migori wakati ndege yao ilipoanguka wakati wa kuanza kupaa. Kiragu aliongeza kuwa hakuna aliyeumia kwenye ajali hiyo. Ndege hii yenye nambari za usajili FYPK1 tayari imethibitishwa kuwa na matatizo baada ya kupata hitilafu mwaka 2020 ikiwa na waziri wa zamani wa afya Mutahi Kagwe. Kagwe alilazimika kuiacha helikopta hiyo akiwa kazini katika kaunti ya Kericho wakati wa janga la COVID-19. Waziri huyo wa zamani alilazimika kushuka baada ya rubani kufanya juhudi nyingi za kuigurumisha helikopta hiyo bila mafanikio. Kagwe alipaswa kusafiri na mkurugenzi mkuu wa afya Patrick Amoth kurudi Nairobi, lakini ndege hiyo ikashindwa kuruka. Baadaye alilazimika kurejea Nairobi kwa gari lake rasmi. Katika taarifa iliyotolewa na mtandao wa usalama wa anga, ndege hiyo inamilikiwa na mtu binafsi na iliundwa mwaka 2010. Kupitia mitandao ya kijamii, Waziri Murkomen amesema kuwa alifika Migori salama. Margaret Kimathi, NTV.